Ruto badala ya kununua mashini ya Nzoia, William Ruto alienda kule nje akauza factory ya Nzoia, imeuzwa. Factory ya Mumias imeuzwa. Na sio ati anauza kwa watu wa nje. William Ruto anaenda kule nje anatafuta muhindi, alafu wanachukua jina ya mtoto wake, wanafungua kampuni kule nje, alafu anakuja hapa Kenya anasema hii factory ya Nzoia tumeuzia huyo muhindi. Kumbe amejiuzia yeye na familia yake. As we speak right now, Waluhya nataka mnisikize. Nzoia Sugar Factory ni factory ya William Ruto. Nataka mnisikize. As we speak right now, factory ya Mumias Sugar Company ni factory ya William Samoei Ruto. Amejificha. Mliona akiambia yule muhindi ati mambo ni matatu, ati huyo muhindi ni cartel, huyo muhindi ni mwizi. Baadaye kumbe alikuwa anatisha huyo muhindi ndio akubali kuweka shares za mtoto wake kwa kampuni ya huyo muhindi. Saa hii huyo muhindi ndio mwenye hizo kampuni. Ameenda amechukua Muhoroni, amechukua Miwani Sugar Factory. Sasa tukiwaambia kwamba huyu jamaa ni one term, ni one term. William Ruto ni one term. Na msidhanie ako na haja na kufanya Mumias ifanye kazi. Ukienda Mumias saa hii hakuna miwa inasiagwa. Ukienda kule Nzoia hakuna miwa inasiagwa. Yeye ana import sukari kutoka nje, anaweka kwa nini ya Mumias, alafu anauza. Mkulima afaidiki. Ile haja ako nayo na Nzoia ni zile 42,000 acres of nucleus ya shamba. Mumias iko na 24,000 acres. Sasa saa hii wewe mtoto Mluhya, hata baba yako haizi kupatia hata eka moja ya shamba. Saa hii mtoto wa William Ruto ako na 72,000 acres kwa shamba ya mababu zetu. Sisi Waluhya sisi ni akili gani jameni? Muliona pale Kakamega Forest, alikuja pale Kakamega Forest akatuma mke wake Mama Recho ati akuje adopt forest atusaidie kupanda miti. Nyinyi Waluhya hamjui kupanda miti? Wanaume Waluhya hamjui kupanda miti? Mnajua miti? Sasa tunahitaji aje? Kumbe ni hoteli anataka kuchukua, aunde hoteli on 7,200 acres. Aunde hoteli yake kibinafsi. Mimi nawaambia ndio msidhanie ni mzaa. This guy anatumaliza kama jamii. Jana muliona 1 year ago vile aliingia. Alikuja akatudanganya, ukienda hapa Iguhu, ukiteremuka kwa mteremko hiyo Yala, Iguhu hapo, kuna mijengo ingine na jengo hapa left ya white. Mmeona hapo? Wanasema ati serikali inaunda. Sio serikali inaunda. It is a private company ambayo inaunda gold refinery. Alianza kuunda last year. Kumbe alikuwa na mpango. Ameshafanya utafiti, amejua hapa Ikolomani tuko na dhahabu. Amekuja na kampuni inaitwa Santa. Hiyo kampuni ameenda akajiandikisha kule nje na jina yake. Sasa hiyo kampuni imekuja inasema familia 800 zihamishwe hapa Ikolomani ati watolewe. Nataka mnisikie Waluhya. These are serious issues. Kumbe jamaa ameshafanya survey, amejua hapa chini iko gold. Sababu wewe William Ruto ulijuaje ile dhahabu iko hapa ukaanza kuunda factory ya dhahabu kabla uanze kutoa watu?
Singefaa atoe watu kwanza ndio tujue, ndio apime, ajue kuna dhahabu, ndio aunde factory. Yeye alianza last year, vile aliingia kwa ofisi hivi akakuja kulaunch. Kumbe alikuwa anajua chenye anafanya. Saa hii wanaambia hizo familia zihame bila kuongea nao. Ati wewe hama kwanza. Na mimi nataka kuwakumbusha. Naongea hivi polepole ndio mnisikize. Na mimi najua mambo mingi,